Nikaona leo lazima nihudhurie kwenye kufunga, kwenye kupata mshindi. Na nataka niseme jamani, Mheshimiwa Kembaki, nilipokuwa tunaenda kuandaa madiwani wote ili makapu ya madiwani, akasema pamoja kwamba mnaenda kutumia gharama zenu na kununua mpira, mimi lazima niwasapoti jezi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Kembaki. Unajua jamani, mtu akifanya vizuri tumpongeze. Mimi leo sitaongelea habari ya maendeleo, lakini mnayaona. Tulianza, tuna shule za msingi nne, tunazo 10 kwenye kata yetu. Sekondari moja tunazo tatu. Madaraja tunayo 1.1 bilioni, milioni 984 hapo Ntaburo, 540 Nkende. Kazi inaendelea. Siku moja tutafanya mkutano, tutaelezana, mtaniuliza. Kwa hiyo leo ni mambo ya mpira, watu wanataka waone watu wanavyopokea nini zawadi. Tutawasheki wote mikono, mgeni rasmi atawashika wote mikono. Wale vijana wengine ambao tumesema mnipe majina, tawaandalia vyeti, watakuja watapokea wao. Lakini pia niwapongeze kwa kweli jamani wote. Sisi tulivyokuwa pale tulikuwa hatushabiki. Hatushabiki, tulikuwa tunaambia huyu anacheza huku na huku, lakini sisi tumenyamaza sababu wote ni wa kwetu. Lakini pia mwenyekiti wetu naye amewapa salamu, mwenyekiti wa kata anawasalimia sana na anawapongeza na alinipa baraka zote kwa kombe hili la KOMOTE Cup. Na nataka niwaambie huu ni mwanzo, nimejifunza mambo kadha wa kadha. Cha moto kinakuja tena. Mniombee niwe hai, nitawatengenezea. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa wanne watatu, kajiandaeni, msifikiri ndio mwisho. Hapa ndio tumeliamsha dude. Tutatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza, atapokea kiasi mbuzi mmoja wa shilingi 100,000. Niona tutumie mbuzi au keshi. Sasa mwana uboli hano hakuna. Nimeandaa shilingi 150,000 kwa ajili ya mshindi wa kwanza.
Vigelegele kwao jamani. Asante.
Na nashukuru sana katibu wangu amesema atani surprise. Watapewa na mpira lakini pamoja na kombe. Mheshimiwa katibu, nakushukuru sana. Lakini pia mshindi wa pili atapata shilingi 100,000, mshindi wa tatu atapata shilingi 60,000 na mshindi wa nne atapata shilingi 50,000.
Vigelegele kwa diwani jamani, huyo ndo Komote bana.
Hiyo ni hela yangu ya mfukoni. Ni lazima tuingie uwanjani. Lazima tuingie uwanjani, wapatikane kama ambavyo mmepatikana na sisi twende huko. Sasa hivi sasa hawa waliopatikana ni wa kwangu. Na mimi nitaenda pale. Mjitahidi sana. Mfanye kazi kwa bidii, mfanye mazoezi ili na mimi nikienda pale nikawatambie madiwani wenzangu. Lakini pia nimewaambia bodi ya ligi waniandalie majina wafungaji bora si nani wenye nidhamu, majina yao. Nimeandaa vyeti sasa, sikuwa na majina, nitaingiza pale majina ili waweke CV kumbukumbu.
Sawa.
Hata yule MC anayetiririka sana, ikiwezekana na yeye mpendelee. Naona amevaa jezi, alikuwa uwanjani.
Yuko vizuri.
Michezo oye.
Oye.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naitwa Elisha Samu, katibu wa Mheshimiwa mbunge Michael mwana wa Kembaki, Simba wa mjini. Naomba nitoe salamu zake nyingi, pamoja na kwamba yuko nje kimajukumu, yuko Canada, lakini wakati tunawasiliana kwa njia ya email asubuhi, nikamwambia leo nitakuwa hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa diwani. Amenipa salamu nyingi sana, watu wa Nkende naomba mzipokee. Lakini pia nichukua nafasi hii kupongeza mazoezi haya ama ligi hii ambayo ilikuwa inafanyika hapa ambayo ni KOMOTE Cup. Nimpongeze Mheshimiwa diwani kwa jitihada nzuri zile ambazo amezionyesha kuhakikisha vijana wa Nkende, kata ya Nkende, wanaweza kucheza ligi ambayo ni maandalizi ya Kembaki Cup ambayo inaenda kuwasha moto hivi karibuni, siku chache zinazokuja.
Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Kembaki jamani.
Kama katibu wa mbunge niseme sisi kule Kembaki Cup jimboni tumejipanga vizuri. Sasa kwa kuwa leo mnahitimisha na kata zingine zote zinahitimisha, maana kata zote jimbo zima zinacheza ligi hizi, zimeanzia huku kwenye kata kutokana na madiwani wetu. Tunahitaji timu moja kila kata ambayo itacheza kule jimboni.
Vijana, mimi nilikuwa naangalia, mimi nilikuwa mchezaji. Kwa hiyo wakati mnacheza nilikuwa naangalia kwamba huyu yuko anafiti sehemu fulani, huyu anafiti sehemu fulani, na nimeona limeenda sawa sana. Hakuna mahala popote ambapo mtu amependelewa. Jambo la pili, naomba sasa, naamini kwamba kuna timu itatoka humu sasa. Hiyo ni timu ya kata.
Ni timu ya kata ya Nkende ambayo muda wote mtakapokuwa mpo mahala popote ni lazima na sisi tushiriki pale. Niwashukuru sana waamuzi. Kiukweli waamuzi wamefanya kazi yao kwa uweledi mkubwa sana. Pale nikamwona Mwita yuko Nkende, nikamwona Dede yuko Magena. Huyu Gatuso, sijui Gatuso nafikiri wa mjini, akakaa katikati. Sasa Mwita akisema napendelea Nkende, Gatuso atasema hapana. Dede akisema napendelea Magena, Gatuso atasema hapana. Kwa hiyo amebalance mchezo. Ninyi mmeonaje? Baada ya kusema hayo nisiwacheleweshe sana.
Diwani, tuna diwani ambaye kwa kweli yani Mungu ameendelee kumbariki sana. Mambo anayoyafanya kwenye kata yetu haiwezi kufanywa na mtu mwingine. Wanamtamani sana. Na vile vile ni mbunge. Naye vile vile tunaomba aendelee kutusaidia akiwa na katibu wake, naye yuko mbele kabisa, mstari wa mbele.
Kwa jina naitwa Chachoitare Kumatu, ni katibu wa Magena A. Diwani wetu KOMOTE kwa kombe hili KOMOTE Cup. Bwana mbunge wetu Kembaki, kwa vijana wangu nawashukuru sana kwa kufanya kazi nzuri na kufika fainali. Vijana wa Nkende, tawi la Nkende. Kwa jina naitwa Chachoitare Kumatu, ni katibu wa Magena A. Nashukuru wote waungana hapa kwa msaada wenu, kwa shughuli zenu zote, nashukuru sana. Diwani wetu KOMOTE kwa kombe hili KOMOTE Cup. Bwana mbunge wetu Kembaki, kwa vijana wangu nawashukuru sana kwa kufanya kazi nzuri na kufika fainali. Vijana wa Nkende, tawi la Nkende.